You can't be the jack of all trades. Hivi ndivyo ambavyo Uingereza wanasema, lakini inategemeana na ukubwa wa ubongo wako. Kwenye Unfiltered leo tutakufungulia dunia, wewe utachagua uende na vichache au uende na vingi. Cha kufanya twende sambamba mpaka mwisho wa Unfiltered, utakuwa na vingi sana vya kujifunza. Lusama Hamisi Lusama ndio jina langu, niko na Emmanuel Michael Seni. Huyu ni moja kati ya binadamu bora sana kuwepo kwenye tasnia ya habari mkoani Kigoma na kwenye tasnia ya ushereheshaji au MCing kwenye mkoa wa Kigoma. Seni, karibu kwenye Unfiltered.
Asante sana. Habari ya shule?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Leo kuna shughuli. Hebu tuanzie hapa kwanza.
Leo shughuli.
Yaani unaponiona mimi, wewe unajisikiaje?
Kwanza ninapokuona najisikia proud kwa sababu ni mtu ambaye tumefahamiana muda mrefu sana, lakini wakati tunafahamiana haukuwa kwenye hii tasnia.
Kabisa. Ukweli.
Ila kuna ile wanasema swala la mpira ni upenzi. Unaweza ukashabikia mpira hata kama ni unafanya kazi garage, ukimaliza unakwenda kulala. Unaweza ukashabikia mpira hata kama wewe ni mchimba dhahabu, mtu wa migodini, unakwenda kulala.
Ukimaliza?
Sasa ile kufuatilia kwako mpira, yani michezo kwa ujumla, ndio tukakutanisha mimi na wewe, mimi kama presenter wa michezo, lakini pia wewe kama mfuatiliaji. Ikatukutanisha tukawa tunafanya vipindi, wewe ukiwa kama mchambuzi. Sasa hilo swala, kwa nini nasema nakuwa proud? Kwa sababu tulikupokea ukiwa unahitaji, alafu baadaye tukashangaa mtu unakuwa na wivu wa kuwa kwenye taaluma ambayo sasa hivi ndio unaishi.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi najivunia leo nimekaa na si tu mwalimu, sijafika na koenda, ila ukweli ni kwamba nimetokea kwake. Yaani yeye ndio ameianzisha hii safari ya Lusama kukaa hapa leo na muinterview. Yaani leo aliyetakiwa kufanyiwa interview anamfanyia interview aliyetakiwa kumfanyia interview. Leo kuna shughuli. Eh bwana. Kwanza kwenye tasnia ya habari upo kama mwandishi wa habari, kwenye tasnia ya MC upo kama mshereheshaji. Hapa ndo eneo ambalo Watanzania wengi watapenda kufahamu, hasa watu wa Kigoma watapenda kukufahamu wewe hasa ni nani, ili wajue ukimtaka Seni vizuri hapa. Kwanza iliwezekana vipi ukawa mwandishi wa habari na wakati huo unakuwa MC?
Kitu ambacho kilifanya hii iwezekane nadhani ni ule moyo ndio kwa nao tangu hata sijawa mwandishi wa habari. Unajua kabla sijawa mwandishi wa habari nilianza kuwiwa kuwa mwandishi wa habari. Nilianza kuwiwa kuwa mtangazaji. Nilianza kuwiwa kufanya vipindi vya michezo. Umeona? Sasa ule moyo ukanipeleka mpaka kuhakikisha kwamba ninafikia kuwa mwandishi wa habari. Kwa MC ni baada ya kuona ma MC wanavyofanya kazi, lakini alikuwa ni mmoja tu ndio alinivutia sana. Nikamwangalia sana, kwa nini huyu siwezi nikafanya kama huyu anavyofanya? Nikaanza kumfuatilia, hebu ngoja nijaribu kidogo. Sasa wakati nasema ngoja nijaribu, wakatokea binadamu ambao hao mimi mpaka sasa hivi nawakumbuka ni kama walishushwa na Mungu. Mtu anakuja kukwambia mimi na jambo langu naomba wewe MC. Mimi sijai kuwa MC. Wewe ni mtangazaji utaweza. Mimi siwezi. Mtu anakung'ang'ania. Nakumbuka yule jamaa alining'ang'ania sana. Utaweza, utaweza, utaweza. In short alikuwa anazindua album. Utaweza, utaweza, nikakubali. Nikasimamia kwa ile ratiba, lakini haikuwa sherehe. Kumbe wakati nasimamia ile ratiba kuna mtu aliniona. Alikuwa na harusi yake. Akanifuata.
Akaja.
Akaniambia lazima utakuwa MC kwenye shughuli. Nikamwambia sasa ndugu yangu, mimi sivijui wapi na wapi wewe MC kwenye sherehe.
Mimi wapi na wapi?
Akasema lazima utakuwa MC. Na kamati nimeshawaambia MC ni naye. Mimi najua ni utani. Mpaka siku inafika ananipigia simu, kesho ujiandae. Kumbe huyu mtu yuko serious. Asubuhi ananipigia simu bwana, jiandae. Ikabidi nikatafuta kanguo kakuvaa.
Kanguo.
Kanguo kakuvaa. Kweli nikaenda kuifanya ile kazi na ndo safari ya kwanza kwa MC kaanzia hapo.
Ikaanzia hapo. Turudi kwenye uandishi wa habari. Niliondoka Joy FM ukiwa mkuu wa dawati la michezo, lakini ukiwa mhariri.
Yes.
Najua passion yako ilipo ni kwenye michezo. Lakini mhariri, mkuu wa dawati la michezo, MC, kazi tatu ambazo zinakuhitaji uwe active muda wote. Muda wako unaugawanyaje hapa?
Muda wangu kweli unabana, nakuwa busy sana sana sana, ambayo Mtu ukimwambia anaweza hata asikuamini, lakini wewe unafahamu, umepita, umeona. Mara nyingi sana unakuja ofisini unakuta bado niko busy. Wewe huyu si anatakiwa aingie tu kwenye kipindi, lakini bado niko busy. Asubuhi nikifika ofisini nafanya kazi za uhariri. Nahakikisha mpaka saa 11 hivi, saa 10 nimekamilisha. Nikisha kamilisha nimekabidhi, haraka naingia kuanza kuandaa kipindi cha michezo. Nikishaandaa kipindi cha michezo, sasa uzuri kipindi cha michezo kwa sababu mimi ni mfuatiliaji nafahamu, vingi vingi vinakuwa vipo kichwani. Vile vichache ambavyo unaweza kuvisahau ndio unavihamisha kwenye script. Kwa hiyo napanda tayari nafanya kipindi cha michezo. Sasa tukija kwenye sherehe pia, kama hiyo siku kuna sherehe pia, hapo kweli huwaga kuna mtihani, lakini nachoshukuru weekend ndio huwaga shughuli nyingi, harusi nyingi self huwaga ni weekend. Zinaweza kutokea katikati ya wiki, huwaga naangalia namna ya kuzifix.
Kuzifix.
Yani niishie hapo kusema huwaga naangalia namna ya kufix, lakini majukumu yote yanakwenda vizuri na wala mwajiri hajawahi kulalamika kwamba nimeacha kufanya kazi yake kwenda kufanya kazi ya kusherehesha.
Kwenye MC kama ulivyosema ni weekend, lakini huku kazini ni Jumatatu mpaka Jumamosi unakuwa upo active kazini.
Yes.
Ule muda sasa ambao ndo weekend hiyo inabidi uende kwenye MC Jumatatu mpaka Jumamosi uko busy na kazi tena uko kwenye dawati la uhariri.
Sasa.
Ni kweli kwenye MC hakuhitaji ubunifu, maybe upate muda wa kufikiria uende na kitu kipya. Hakuna namna yoyote ile muda wa MC unakuwa hautoshi.
Oh, kwenye UMC kunahitaji ubunifu wa hali ya juu ili watu wakuelewe, ili watu wapende kazi yako. Kwa maana hiyo sasa, kwa sababu muda wangu unabana, mimi niisha kubali hali yangu, ni binadamu ambaye nachelewa sana kulala. Alafu nawahi kuamka. Yaani nachelewa sana kulala, alafu nawahi kuamka kwa sababu saa 2 nitakiwa niwe nishafika ofisini naendelea na kazi. Kwa hiyo ule usiku ndio muda ambao mimi nautumia kufuatilia ma MC wengine, kupata idea mpya kwa ajili ya kucreate vitu vingine vipya ule usiku. Kwa mimi kulala saa 8 ni vitu ambavyo nishavizoea.
Kwenye MC tutarudi, twende kwanza kwenye tasnia ya habari. Huku kwenye tasnia ya habari kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa kufanyika na kuna vitu vingi sana ambavyo havitakiwi kufanyika kwa maana ya kufanywa na mwanahabari kama mwandishi wa habari. Ni kitu gani ambacho madogo wanaotutazama muda huu wapo chuoni wanapaswa kukizingatia sana kama waandishi wa habari, wakihitaji kuwa waandishi wa habari ambao watafika wala pale ulipofika wewe?
Kwanza kabisa kitu kikubwa ambacho wanatakiwa wakifanye, wawe na self discipline. Self discipline inawaangusha watu wengi sana. Tunatoka chuoni, hata mimi nitoka chuoni. Unatoka chuoni wewe umebezi kwenye utangazaji wa michezo kama nilivyokuwa mimi. Na kwenda redioni au aidha kwenye TV nikiamini kwamba nitakwenda kwenye kipindi cha michezo. Ukifika kule unakuta wapo wengine wanakupangia majukumu mengine. Kama huna self discipline utajikuta una ile kazi nyingine uliopewa unaifanya kwa unyonge, huifanyi kwa ubora, hujifunzi, kwa sababu unafikiria tu mimi nataka nitangaze michezo. Anguko lako linakuwa ni mapema sana, kwa sababu pale wa michezo wamejaa. Wakiona kwa wanakokupeleka haufanyi vizuri, inabidi wakuondoe. Mimi nilikwenda napenda kutangaza michezo, lakini imefika baada ya muda unakabidhiwa dawati, utakuwa mhariri. Inabidi sasa nianze kujifunza uhariri unakuwaje na nini na nini na nini hivyo. Baadaye kwenye michezo unaenda. Yaani unaweza kupata bahati kama nilivyopata bahati mimi kwenye michezo unaenda, lakini usipopata bahati endelea kustiki pale pale. Ndio maana hata ukiangalia sasa hivi wewe unafahamu ufanyaji wa vipindi vya michezo mimi umepungua sana sasa hivi kuliko ilivyo kwa zamani. Sasa hivi naingia niseme ni mara 3 kwa wiki. Zamani nilikuwa naingia kila siku. Kwa nini naingia mara 3? Kwa sababu majukumu mengi yameongezeka. Ili mwajiri
Aridhike.
alizika, lakini pia alivyoona nisimuoverdose huyo mtu, akaleta watu wengine wa michezo ili waje wanisaidie. Umeona? Kwa hiyo self discipline inatakiwa na kujua kwamba unakokwenda unakwenda kupangiwa majukumu. Kile unachokwenda unakifikiria sicho ambacho utafika unakifanya, unakwenda kupangiwa majukumu.
Kwa hiyo inawezekana chuoni wewe ukawa unatamani niwe presenter wa habari za michezo, lakini mfumo wa ajira ukakufanya wewe uende ukawe mhariri. Kwa hiyo unapaswa kuwa flexible na kukubaliana na utakachokikuta huko.
Kabisa. Na tena walioko chuoni Wajifunze kufiti sehemu zote. Jifunze kufiti kwenye kusoma habari, jifunze kufiti kwenye michezo, jifunze kufiti kwenye kufanya vipindi vya entertainment, jifunze kufiti kufanya kwenye hizi hadi program, vipindi maalum. Jifunze vyote. Ukiingia kwenye redio, uwezi ukakuta redio imekamilika pote. Lazima kuna sehemu kutakuwa na mwanya.
Kwa hapo ndo inabidi wewe usimame.
Utasimama pale. Kwa hiyo ajira yako utaiweka sehemu salama.
Unaitengenezea pale.
Lakini ukienda umestiki sehemu moja inakuwa ni shida. Lakini pia kitu kingine, chuoni ni chuoni. Oh, lakini field tofauti na chuoni. Chuoni tunafundishwa theory. Field unakwenda kufanya practical. Unakwenda kuongea na chuoni unajifunza kuongea na mkuu wa mkoa, lakini sio mkuu wa mkoa. Field unakwenda kuongea na mkuu wa mkoa mwenyewe kabisa.
Sure.
Rais wa mkoa. Yeye anakusikiliza wewe ndio umuulize maswali. Sasa kama wewe ukianza kutetemeka kumuuliza maswali, yeye sasa yeye ndio akuulize maswali.
Hawezi kukuuliza.
Kwa hiyo unatakiwa yaani ufahamu field na chuoni ni vitu viwili tofauti. Ujipange na hicho.
Kuna mtu anaweza akasema uandishi wa habari ni kitu rahisi sana. Ni kweli?
Yeah, wengi wanasema hivyo uandishi wa habari ni kitu rahisi, lakini kwa muda ambao nimekaa kwenye dawati la michezo tumeona mtu anakuja kwa mbwembwe alafu ukimtuma field. Kuna watu takriban wawili nikiwa kwenye dawati la michezo tuliwahi kuwatuma field, hawakurudi. Yaani hakurudi kabisa ofisini mpaka leo hakuja kurudi. Tulitumiwa tu vile vifaa. Kwa nini? Kwa sababu kule field unakoenda, unapokwenda kutafuta kero za wananchi, unapokwenda kutafuta story uipate, kule kuna shida. Unaweza ukaenda mhariri anasubiri ulete story, lakini kule wananchi wanakataa kuongea. Unawaconvince vipi? Ayo umeweza kuongea nao, anaye balance, kwa sababu sheria inatutaka tu balance. Umeongea na huyu, ongea na upande wa pili. Anaye balance hiyo story hataki kuongea. Unafanyaje? Unarudi kwa mhariri kumwambia na kati alishakwambia nataka ulete story. Kwa kuna ugumu wana. Yaani ukiona habari imeenda hewani, mwandishi aliyeifanya, acha yule anayesoma, mwandishi aliyetafuta ile habari anastahili kubwa sana na anastahili kupongezwa.
kafanya kazi
Kwa hiyo uandishi wa habari sio rahisi kama watu ambavyo wanafikiria. Yaani vile unavyoongea umepanda on air, sio rahisi kama mtu anavyofikiria.
Kuna tukiachana na kuwa mwandishi wa habari kwa maana pale Radio Joy, kwenye tasnia hii ya habari kuna sehemu nyingine upo Kigoma Press.
Kigoma Press Club.
Cheo pale ni nani?
Oh, Kigoma Press Club ni kwanza ni chama cha waandishi wa habari mkoa wa Kigoma. Yaani waandishi wa habari wote tuko chini ya kile chama. Na kile chama kiko chini ya muungano wa vyama vya waandishi wa habari Tanzania UTPC. Sasa kwa hapa Kigoma mimi pale ni katibu msaidizi. Kwa hiyo yani haizuii kuwa mfanyakazi wa huku kwa hapa, kwa sababu ile sio media. Ile ni kama umoja tu. Alafu kila mtu ana media yake anayoifanyia kazi.
Umoja wa waandishi wa habari. Kigezo cha kuwa mwana Kigoma Press kwa maana mwanachama ni kipi kwa yule ambaye ni mwandishi wa habari?
Kigezo cha kwanza lazima uwe na chombo unachofanyia kazi.
Chombo cha habari unachokifanyia kazi.
Lakini pia lazima uwe mwandishi wa habari. Unapokuja kujiunga lazima tuone vyeti. Tuone chombo unachofanyia. Hivyo tu vinatosha.
Kuna story zipo kuhusiana na Kigoma Press kwamba kuna ubaguzi kwa baadhi ya waandishi wa habari, hawaonekani kuthaminiwa na wengine wanahisi kwamba kile chombo ni cha kwao. Hizi kauli tunaziondoaje?
Oh, hizo kauli kama kiongozi, yani katibu msaidizi, sijawahi kuona, kwa sababu kabla ya kuwa katibu msaidizi
Wala hujawahi kuzisikia?
Labda masikio yangu labda niliweka pamba. Lakini nilianza kuwa mwanachama. Katika kuwa mwanachama, ukiwa mwanachama sio kila event ambayo inapitia Press Club wakati umeanza utapewa nafasi, kwa sababu wewe bado mpya. Yaani kuna watu wamekaa pale muda mrefu, wamelipa, yani mtu amelipa ada muda mrefu. Yaani wewe ndio umefika, tuseme labda hata ada hujamaliza kulipa, kiingilio hujamaliza kulipa. Usitegemee kama kuna event ambazo utaenda, kuna event huwezi kwenda kwa sababu wewe ni mgeni.
Lakini ukishakuwa mwanachama, umeshakuwa registered kama mwanachama, haki zako unazozipata pale si ni haki zile zile ambazo ni yule ambaye ana miaka 10 yuko Kigoma Press anastahili kuzipata. Kwa nini sasa kama umekuwa registered ndani ya wiki moja Uonekane wewe haujawa na vigezo vya kwenda kwenye event ambayo maybe Kigoma Press wamealikwa au wameandaa na apelekwe yule mtu ambaye ana muda mrefu.
Yes.
Maana ya kuwa na wanachama hapo inakuwa ni ipi?
Ukisha kuwa mwanachama, kumbuka nilizungumza malipo na kukamilisha, yaani ukishakamilisha kila kitu una haki zote za kushiriki event yoyote. Lakini sasa nirudi hapa ambako unaweza kusema umesikia watu wanasema kuna ubaguzi. Na hasa ubaguzi ni kwenye namna ya kuchagua vyombo ambavyo vitaenda kucover story fulani au kikao fulani ambacho mratibu nimekuwa ni press club. Unakuta muhusika wa hiyo event anahitaji vyombo, anahitaji Anwaary TV, anahitaji Radio Joy, anahitaji let's say gazeti la Mwananchi, sio hivyo? Kama amevitaja hivi vyombo, kiongozi lazima utampa watu hivi vyombo. Ukimpa watu hivi vyombo inamaanisha vingine hawatokwenda. Sasa hapo ndo watu waga hawaelewi kwamba viongozi waga wanakuwa wameambiwa tunaomba hivi vyombo. Hapo ndo watu wanakuwa hawaelewi. Wanahisi kwamba viongozi
Na ni jitihada gani mmezifanya labda kujaribu kuwaelewesha hawa watu wanaokuwa wanaandaa events zao? Jamani, sisi Kigoma Press tunafanya kazi na waandishi wa habari wa vyombo vyote hapa. Mnapotutajia hivi vyombo kwamba hiki chombo na hiki chombo ndio tunavyovihitaji, mnatusababishia mgogoro. Mmejaribu kuwaambia waandaaji wa haya matukio?
Oh, tulishajaribu lakini majibu ni haya. Ni kama umeenda dukani unataka kununua let's say lita 5 ya mafuta ya kula. Alafu mtu anakuambia chukua lita 20. Jibu ni kwamba hii lita 5 ndio kulingana na pesa nilionayo.
Pesa yako ni lita 5.
Yaani wale waandishi ambao mimi nawachukua nitakiwa niwalipe vizuri, nifanyie kazi yangu vizuri. Ukinilazimisha nichukue wote wanachama waliopo wote 30, sina pesa ya kuwalipa. Labda mje pesa iliyopo mtagawana kama ni shilingi 5,000 5,000.
Mgawane.
Anawaachia mtego nyie. Kitu ambacho hata kama ungekuwa ni wewe ni ngumu. Kwa wakati mwingine inabidi wasikilize tu.
Wananchi wanahitaji kupata story kutoka kwenye vyombo tofauti tofauti. Kuna ambao wataisikiliza Radio Joy, kuna ambao wataifuatilia Anwaary TV waweze kupata taarifa. Hauoni ipo haja ninyi kama Kigoma Press, ipo haja ya kuwaambia waandaaji wa matukio au wenye matukio yao kwamba jamani, priority hapa sio pesa. Priority ni umma upate taarifa. Kwa nini msiangalie uwezekano wa kusema, yani kama ni pesa mtawapa mnaowahitaji, lakini sisi tunahitaji vyombo vyote vya Kigoma viwe vinahusishwa kwenye taarifa ili kuondoa huu mzozo, kwa sababu kuna wengine wanatamani tu kupata story na hiyo 10,000, 20,000, 30,000, 100,000, wengine wala hawana shida na wanachohitaji ni ile story.
Hawana shida nayo.
Hamuoni ipo haja ya yani tuweke pesa pembeni, tuweke weledi mbele na upashaji taarifa tuweke mbele ili vyombo vyote vipate haki ya kupata taarifa.
Swali zuri sana, lakini sasa changamoto iliyopo ni mtu kwenda kwenye event alafu anaona wenzake wana saini. Hapo hekima ya watu waga inapo.
Ndio shughuli inapoanzia.
Binafsi kama nilivyokuambia, nishakuwa kwenye dawati, niko kwenye dawati la uhariri. Huwaga ninamtuma mtu, nenda kwenye story fulani. Sisi hatujaalikwa lakini naiomba ile story. Wakikusumbua naomba unipe niongee na muhusika. Muhusika nitamwambia mimi nahitaji story. Huyo naomba mruhusu afanye kazi yake vilivyo, aje tu. Mimi nataka hiyo taarifa kwa sababu watu wa Kigoma wanahitaji taarifa.
Ndio.
Hiyo nishafanya sana. Lakini kama nilivyokuambia awali, hawa wengine sio kwamba wanakataliwa. Je, wanakifua wanapoona wenzao wanasaini, wenyewe wamalize waondoke?
Wenyewe wavumilie, ndio shida inaanzia hapo.
Uvumilivu ni ngumu sana kwa watu. Ndio maana wakati mwingine hata hawa tunaowatumia source ambao wanachukua waandishi, nakwambia hapana, kuna watu walikuja hapa wanasema tunachukua story, hivyo fika muda wa pesa wanakuja kutudai pesa. Umeona? Kwa wakati mwingine tunawapa hata shida na wao. Kwa hiyo kuchagua sio kosa lao. Swala la kwenda kuchukua story sasa ni mwandishi mwenyewe kujiongeza kwamba mimi niko kwa ajili ya nini. Lakini pia kitu kingine cha muhimu sana ambacho mwandishi anatakiwa kifahamu, story ambazo zinatoa posho ni vikao, semina, si ndio hivyo? Ambavyo vile vinakuligadi story ya kufanya.
Ya kutoa, yes.
Lakini nakuhakikishia story bora, story nzuri haitoki kwenye vikao, haitoki kwenye semina, haitoki kwenye mikutano, inatoka kwa wananchi.
Story nzuri inatoka mtaani.
Shida ya maji, shida ya zahanati, kero za barabara, Kero za umeme, hizo ndio story ambazo hata mwananchi akisikia kwa sababu unamgusa yeye moja kwa moja. Wewe umealikwa tu na shirika fulani linatoa msaada labda maybe tuseme kwa watoto yatima. Ile story sio kwamba ina faida sana kwa mwananchi. Ile story anamtangaza yule. Yaani haina faida sana, kidogo tu utasikia na wengine waje waungane kuja kutoa msaada, lakini lengo lake yeye ni kujitangaza. Lakini story ambayo itakufanya mwandishi usifiwe, hata wananchi wakikuona mtaani wanasema huyu mtu wetu, ni kwenda kufanya, yani kufanyia kazi kero zao.
Nasema huyu mtu wetu.
Na kama mtu anataka kuwa mwandishi bora, astiki sana kwenye stori za mtaani za wananchi.
Tumezungumza sana swala la kusaini, swala la kusaini. Wanaotutazama sasa hivi hawezi kuhisi waandishi wa habari kumbe huwa wanapewa hela wanapoenda kwenye matangazo, ndio maana baadhi ya stori wanatoa, nyingine hawatoi. Kwa hiyo kuna namna wananunuliwa.
Hilo swala la kutoa stori nyingine nyingine hawatoi, nalijibu vizuri sana kwa sababu ni mhariri pia. Mimi nahitaji story. Redio yetu ipo Kigoma. Watu wa Kigoma wanahitaji kusikiliza taarifa. Na sisi tumeweka uwanda mpana kwa stori za Kigoma. Umeona, yani kipindi hata kama kina stori 7, takriban stori 5 zote ziwe za Kigoma. Inamaanisha kwamba hakuna stori ambayo itakuja itakaa pembeni, labda iwe haijakidhi vigezo vya stori kwenda hewani.
Vigezo. Kwa hiyo mtu akihisi kumbe huwa wananunuliwa, tunamwambiaje?
Anayehisi wananunuliwa,
Tunaenda kwenye story, halafu kuna mtu anajisikia kwa nini mimi sijasaini pale kuchukua ile pesa? Ile pesa tunayosaini pale tunapoenda kwenye hizi story ambazo tunakuwa tumealikwa. Ile pale mwananchi wa kawaida hawezi kusema kwamba kumbe tunanunuliwa.
Hapana. Kwa sababu gani? Mwandishi ukipewa, umepewa tu kama posho. Hata usipopewa unatakiwa ufanye kazi. Mwandishi ambaye hapandishi ile story kwa sababu hajapewa pesa, huyo hajui ethics za uandishi wa habari, huyo hajitambui.
Kwa sababu hajapewa hela. Hajijitambua.
Uandishi wa habari ni wito. Wakati mwingine unatakiwa ufanye, usitegemee kulipwa. Yaani fanya utegemee sifa kwa wananchi, sio kulipwa. Sifa kwa wananchi. Let's say niambie kuna kero ya maji kijiji fulani. Tuseme labda nitolee mfano Nkungwe huko. Kuna shida ya maji. Wananchi wa Nkungwe kwenda kuwafanyia hiyo story, wanataka wakulipe shilingi ngapi?
Hawezi kukulipa.
Watu wanalima zao. Lakini ukifanya ile story wakapata maji, sifa kubwa itakuja kwako na chombo chako.
Wanakushukuru.
Lakini pia kuna tuzo za uandishi wa habari tunazionaga zinatolewa. Hazitolewi kwa story zile za vikao, changamoto za wananchi, tuzo.
Ndio zinazotoa tuzo.
Umeenda kijijini, umeibua idea yako ya story, umefanya story, umewatafuta mamlaka husika, umewahoji, baada ya muda ile tatizo limetatuliwa, wanasema kweli huyu mwandishi
Umenikumbusha kitu kizuri sana. Ninyi kama Kigoma Press mmewahi kufikiria kuhusiana na tuzo za waandishi wa habari wa mkoa wa Kigoma?
Hilo tuliwahi kulifikiria, lakini kwa juu juu, na niseme uongo, hatujalifanyia kazi
Unaonaje kama mtaanza kulifanyia kazi ili kumheshimisha mwandishi wa habari wa Kigoma?
wa Kigoma. Lakini pia mtu awe anajua kwamba hebu ngoja nifanye stori za wananchi nikijua nitapata tuzo, si ndio hivyo?
Yeah, motivation pia.
Tutalifanyia kazi. Kama katibu msaidizi nitafikisha kwa viongozi.
Okay. Okay, haina shida. Tuendelee hapo hapo kwenye eneo la kazi. Bila shaka pale Joy FM una marafiki. Urafiki kwenye kazi unalipa?
Urafiki kwenye kazi unalipa, uadui kwenye kazi haulipi. Nafahamu hivyo. Mimi ukiwa rafiki yangu ni rahisi sana kushirikiana hata kwenye madhaifu yako. Lakini tukiwa na uhasama kwenye kazi ni ngumu sana kukusaidia kwenye udhaifu wako, kwa sababu udhaifu wako nitauchukulia kama fimbo ya kukuchapia.
Sure.
Lakini kama tuna urafiki, udhaifu wako nadhani nikajikuta na usovu kabla mwajiri hajauona. Sitotaka wewe uaibike kazini. Kwa hiyo urafiki kazini ni wa muhimu sana sana.
Kwenye don'ts ambazo nimewahi kuziona kwenye ofisi za media, mahusiano, yani hairuhusiwi kuwa na mahusiano na mfanyakazi mwenzako. Pale ni watu ambao wana miaka 18, zaidi ya miaka 18. Kwa nini hiyo kanuni huwa inakuwepo?
Ile ni unajua mahusiano ni mahusiano.
Mahusiano ni mahusiano. Unaweza mkajikuta mnajisahau na mko kazini. Ndio maana ofisi zote Kabisa.
Mkazamisha meli.
Ndio maana ofisi zote nakwambia hairuhusiwi mahusiano kazini. Japokuwa sawa, kuna watu unakuta ni ofisi moja afu unashangaa wameoana.
Yes, ina maana yale maelezo hawakuyafuata, waliyakiuka.
Hawajakutana leo, walianza kitambo. Waliakiuka, lakini walikuwa na nidhamu. Kama mnashtua.
Ukishakiuka nidhamu inaitwa wapi?
Yani unajua kuna vitu vingine sawa, tukawa tufuate sheria. Inapotokea kwa mfano sisi ofisini kwetu, bosi waga anasema ukimpenda binti, ukimpenda kijana, onana na viongozi wa ofisi ili wajue. Anataka wajue safari yenu, si ndio hivyo? Lakini pia na wewe ukishawaambia, unajua kabisa wanajua, hamtakuwa wazembe kazini. Mtakuwa makini. Umepaona?
Joy, kuna watu wengi sana Joy FM. Mtu ambaye asipokuwepo pale ofisini, unahisi leo ofisi hamna mtu. Yaani leo hapa hamna ofisi ni nani? Yaani asipokuwepo sasa, yani leo ofisini hamna, leo hapa kaliki kwa sababu tu mtu fulani hayupo.
Mtu mmoja hayupo. Hapana. Joy, usipokuwepo kazi zako zinafanywa na mtu mwingine. Hakuna pengo. Labda tu kuna ile kalba ya mtu binafsi. Kama tunajua Seni anapenda sana utani. Kwa hiyo nikiwa sipo ule utani mtaukosa, mtanimisi. Lakini sio kwenye swala la utendaji.
Okay. Na lile jambo la ukimpenda njoo uambie viongozi, wewe uliwahi kufanya hicho?
Haijaitokea.
Ila baadaye inaweza ikatokea bahati mbaya ukafanya hivyo.
Hapana. Kwa sababu ukiwa na mahusiano ofisini hasa kwa viongozi waga sio nzuri. Utakavyokuwa unamkaripia mpenzi wako ni tofauti na utakavyokuwa unamkaripia Umeona?
mtu mwingine.
Kwa hiyo sio nzuri.
Niliwahi kusikia Seni mkorofi mwanangu, Seni kwenye huu uongozi atatuacha hoi. Hivi unadhani ni kwa sababu gani?
Sijui, lakini mtanitafasiri, mtajipa majibu. Mimi ni mtu ambaye napenda kufuata sheria. Haki na sheria.
Haki.
Nikikutuma kazi uifanye.
Fanye.
Ukileta uzembe sitofurahi, nitachukia. Ndio ile utaambiwa Seni ana hasira. Kwa sababu habari mimi nataka iende hewani, umefanya uzembe. Nikikuchekea mimi sifai kuwa pale. Sawa, ukiniambia sababu nikaona ni sababu za mashiko, takuelewa. Lakini umekwenda kwenye tukio, umeongea na wananchi, kiongozi wa kubalance yuko hapo hapo, umerudi ofisini. Siku hiyo utaniona mbaya. Kabisa, utaniona mbaya. Lazima urudi ukamtafute.
Sawa. Hivi kuna mahusiano gani kati ya kuwa MC na suti?
Suti ni moja ya mavazi ambayo yanakufanya uwe maridadi. Na MC ni mtu ambaye unasimama mbele za watu wengi. Lazima umvutie kila anayekuangalia. Hivyo mavazi yako lazima yawe yale ambayo yanakuheshimisha, ambayo yanakufanya unakuwa maridadi, pamoja na suti.
Kuna statement moja hapo umeizungumza, umvutie kila anayekuangalia. Stori zipo mtaani, ma MC mmeongoza kuvunja ndoa za watu. Yaani ndoa za watu zinapitia wakati mgumu sana kwa sababu ya ma MC. Hizi habari zina ukweli?
Inamaanisha kumbe pale niliposema kumvutia kila mmoja, inaonekana umezama sana.
Si, yaani huko mimi nishatoka. Yaani huku nazungumzia kitu kingine kabisa.
Umeshatoka. Hiyo kiukweli sijaisikia. Binafsi sijaisikia. Kwa hiyo siwezi nikaizungumzia. Sijaisikia.
Kwenye sherehe tunajua ni sehemu ambayo kunakuwa na mchanganyiko wa watu. Lakini kuna usemi mmoja wa Kiswahili unasema ukitaka kutafuta mchumba usiende kwenye sherehe. Huko kwenye sherehe ndio kuna shughuli kweli kweli, unakuta watu wamewaka vibaya mno. Huwa haikusumbui?
Ukishajua pale ni eneo la kazi, utajiheshimu. Lakini kila unayemuona, nisikilize kwanza.
Kwani kuvutiwa sio kuheshimu, kujiheshimu?
Unaweza ukavutiwa, lakini usifanye maamuzi.
Hapo unakuwa hujavutiwa.
Utavutiwa.
Kwa sababu gani? Ukisema uvutiwe na ufanye maamuzi kila sherehe. Let's say mimi nafanya sherehe kila weekend. Utawachukua wangapi? Lakini pia utapoteza wateja wa kesho. Kwa sababu kuna mtu atakufuata MC, naomba namba. Au anakuja na kupongeza na tabasamu. Sasa wewe kwa kutokujua unajua hapa hapa ndio nimepata gap. Unamwomba namba anakupa. Na kwa sababu anavutiwa na kazi yako anakupa. Lakini huyo huyo huenda na mchumba wake. Kakupa namba ni tayari ni moja ya, yani wewe tayari ni MC ambaye amesha kufikiria utakuwa MC kwenye shughuli yake.
Maandalizi aisha kufikiria.
Alafu unaanza kumsumbua. Anakutoa. Tayari umekosa kazi. Kwa hiyo wanaokuja ukumbini vutiwa nao sawa, lakini uwe makini. Uwe makini, hao ndio wateja wako wa kesho.
Sawa. Imewahi kutokea siku moja akamwambia shemeji, bana mimi naenda kwenye harusi saa 6 nitarudi. Alafu ikatokea bahati mbaya ile saa 6 ukurudi, ukarudi saa 12 asubuhi.
Saa 12 asubuhi haijawahi kutokea. Lakini ishawahi kutokea saa 9.
Yaani muda ambao uliomwaga shemeji utarudi, haukurudi, kazi ikawa ndefu.
Saa 9. Saa 9 unarudi.
Alielewa?
Kishingo upande.
Okay, kishingo upande. Kwenye moja ya vitu ambavyo vinaonekana kuwa sensitive ni kwenye sherehe, watu wanaojitokeza ni watu tofauti tofauti, na watu wa kweli ni sehemu ambayo watu wa jinsi ya kike wanapendelea sana kwenye hizo sherehe. Haijawahi kukusumbua wewe, yani uwepo wao wa watu wengi, yani wa jinsia ya kike, wao sasa wameamua sasa, MC leo katokelezea, leo hatumvumilii, tunaishi naye.
Kuishi naye kwa maana ipi? Kuna maana nyingi.
Yani kifupi binti kaishavutiwa na MC, anamtaka MC.
Hapana, haijawahi kutokea kwamba nashindwa hata kuondoka.
Yani sio kuondoka, kwa sababu ninachokifahamu kwa mujibu wa utaratibu ambao huwa ninausikia na kuona, huwa ni lazima mtaje namba zenu za simu pale.
Ya lazima.
Si anachukua namba zako za simu, na shida na wewe. Alafu kila ukimuuliza ni shida gani, akamwambia mimi nataka tuonane.
Hiyo yenyewe ipo. Kiukweli hiyo yenyewe ipo, lakini sasa ndo ile sasa mimi narudia kusema unataka uheshimu kazi yako. Ukisema uviruhusu hivyo vitu utapotea, kwa sababu tutashindwa kuona hata maendeleo yako kama MC. Unafanya kazi, pesa hazionekani, lakini pia kazi yako itakosa baraka za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila unapoenda kwenye shughuli unarudi unaona vitu kama hivyo.
Napendi hicho kitu. Wewe unarudi na uchafu.
Kwa hiyo ukiwa unaiheshimu kazi yako na unahitaji ibarikiwe, huwezi kuruhusu hivyo vitu.
Hivi MC ukiachilia mbali kufahamiana na watu sio na vitu vingi, inalipa?
Inalipa. Inalipa.
Na bei ya chini kabisa ambayo huwa mnafanyia. Unaweza usinitajie fixed, lakini ile bei ya chini kabisa ni hapa ndo yani amelia kweli mwenye sherehe yake. Inaanzia shilingi ngapi?
Kwa bei, kwa sababu hii ni biashara na tuseme mimi niko sokoni, kwa bei ni ngumu kutaja kwa sababu kuna watu ambao wananiangalia wako Dodoma, wako Mwanza, wako Dar es Salaam. Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, Arusha kuna bei yao. Hapa Kigoma kuna bei yake. Umeona? Kwa hiyo ninaweza nikasema nikaitaja bei ya hapa Kigoma afu nikaharibu bei ya nje.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri. Hapo hapo kwenye MC nimeona BASATA wamehitaji nyie wote mnaofanya hiyo shughuli mrasimishwe. Hii wewe umeipokeaje?
Binafsi mimi nimepokea vizuri.
Kwa nini umeipokea vizuri?
Na mimi ni mmoja wa MC ambao mapema sana niliwahi kujisajili.
Kujisajili.
Afu nikakaa kimya na cheti changu nimetulia. Yaani mapema sana nilijisajili afu nikakaa nacho nimetulia. Kabla hata sijakiposti kwa mitandao ya kijamii nikatulia. Kwa sababu itatutenganisha ma MC na ma MC kanjanja. Umeona? Kwa sababu kuna watu wanafanya kazi ya MC ili mradi tu. Sasa mtu anayefanya kazi ya MC ili mradi ni ngumu sana hapo umletea masuala kujisajili, kutoa pesa na nini, kwake ni ngumu kufanya hivyo. Lakini mtu ambaye anajua kabisa hii ni kazi yangu, lazima ajisajili.
Hii ni kazi.
Ndio maana mimi nimependa hicho kitu.
Hivi Kigoma ukitafuta ranks kwa ubora, inamaanisha kwa ubora kwa MC wa Kigoma, wewe unajiweka nafasi ya ngapi?
Sijui ya 10.
Yaani juu yako wapo watu 9 bora ambao wewe mwenyewe unasema he, huyu mtu.
Yani kama wa 10 hivi, 9, 8 hivi.
Ni nani ambaye kwa hapa Kigoma wewe mwenyewe ukiwa na shughuli ambayo inakufanya wewe usiwe MC, lakini wewe unaenda kumfuata nifanyie kazi yangu?
Ma MC bora wako wengi. Wako wengi na nadhani siku hiyo nitashindwa kuchoose nani tusimame.
Yeah.
Na huenda hiyo shughuli ikaongozwa na MC wote ambao na mimi naona sio ukaribu.
Una ukaribu nao.
Unajua kuna ubora na ukaribu. Kwa mfano mimi sina marafiki. Mtu akiwa na rafiki yangu akiwa na shughuli yake, wale ambao waga naonaga wanakuwa kama na doubt, waga naweka wazi. Unaweza kuwa rafiki yangu lakini the way ambavyo mimi naongoza sherehe upendi, kuna mwingine unayempenda, waga naweka wazi. Kuwa huru kuchagua MC unayemtaka. Umeona?
Ili sherehe yako ipendeze.
Kwa hiyo hatuleti urafiki. Kwa hiyo mimi nitachagua wale ambao wako bora. Unaweza kushangaa siku akasimama watano wote pale pale, ambao najua hawa ni bora.
Wote ma MC.
Lakini kutajia mmoja, maana kama nikitaja mmoja, wa pili anakuja, tatu anakuja, wa nne anakuja, na
Kwa hatutaji. Hatutaji huyo mmoja.
Yaani kwa namba moja naona kama yani watano naifunga kabisa pale kwenye ile namba moja.
Sawa. Turudi kidogo kwenye habari ambako ulikuwa upo. Waandishi wengi wa habari ambao si wafuasi wa Chama cha Mapinduzi wanajificha, ila wale ambao ni wafuasi wa Chama cha Mapinduzi wanajinasibisha, wanajitangaza, wako proud na Chama cha Mapinduzi. Wewe unadhani ni kwa sababu gani?
Oh, sijui.
Okay, sawa. Lakini vile vile kwenye tasnia ya habari za michezo ambako nako huku pia upo, najua misimamo yako, lakini kuna ambao wanajinasibisha na Yanga, kuna ambao wanajinasibisha na Simba.
Yes.
Off record. Lakini tukija on record anakwambia mimi sina timu. Ile ina maana gani?
Ile ina maana ya kwamba utakapoongea jambo, mshabiki wa timu hii ambayo wewe huishabiki akupokee vizuri. Na yule mshabiki wa timu ambaye anaishabikia naye pia akupokee vizuri. Si kwamba anasikiliza kitu kutoka kwa mshabiki mwenzake. Asikilize kwamba hapa alichokiongea ameongea mtangazaji na sio mshabiki wa Yanga au Simba. Hiyo inakulinda kabisa. Kwa sababu tumekuwa na changamoto kubwa kubwa sana ya ushabiki Tanzania. Tanzania hakuna wapenzi wa mpira.
Kuna wapenzi wa Simba na Yanga.
Kuna wapenzi wa timu. Wapenzi wa nini? Wa timu. Wapenzi wa timu, huyo huwezi ukamwambia madhaifu ya timu yake akakuelewa. Atakuona adui.
Sasa nisaidie kitu. Ukweli una upande?
Ukweli hauna upande.
Ukweli hauna upande. Mimi nikiwa Simba, halafu nikauzungumza ukweli unaohusu Simba, ukweli unaohusu Yanga, kosa langu ni nini?
Unakosa tena, uko vizuri, uko sahihi kabisa, lakini uko redioni kwa ajili ya nani?
Asi inabidi yule ananisikiliza asikilize ukweli.
Yule hakuelewi. Kwa nature ya mashabiki tulionao.
Lakini
Kwa nature ya mashabiki tulionao hakuelewi. Kwa mfano mimi mtu ukimfuata waziwazi umuulize mimi ni mshabiki wa timu gani, kuna mwingine anasema yule sijui ni Simba, sijui ni Yanga. Lakini kuna wakati nikiongea kuna mtu ananiambia wewe ni mshabiki wa Yanga. Kuna wakati nikiongea wewe ni mshabiki wa Simba. Kwa nini ananiambia hivyo? Kwa sababu alinisikia naisema vibaya Yanga au nasema mabaya ya Yanga. Kwa akajua mimi ni nani? Ni Simba.
Simba. Akakusikia tena unasema mabaya ya Simba akajua wewe ni Yanga.
Ni Yanga. Umeona sasa ilivyo tofauti. Kwa hiyo usipozungumza mazuri ya hii club unapewa wewe ni mshabiki wa timu fulani.
Sawa. Kwa hapa Kigoma ni binadamu gani unatamani kukutana naye ukae naye kwenye meza ya mazungumzo?
Kwa hapa Kigoma. Kwa hapa Kigoma.
Hapa Kigoma binadamu ambaye ni alam sosi. Chance. Oh, kwa hapa Kigoma binadamu ambaye natamani kukutana naye na kuzungumza naye Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu yeye ndo rais wa mkoa. Sawa, kuna wakati tunakutana naye, lakini kukutana naye sasa tunakaa sasa mkuu wa mkoa anazungumza na Seni ili niweze kuzungumza agenda zaidi ya moja. Maana kuna wakati unakutana naye una agenda moja tu, unazungumza labda kero fulani. Lakini kuzungumza naye agenda zaidi ya moja, Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Na kwa ujumla wake, yani kwa hapo nihisi kama jibu nishaliona hivi, nikuulize tu kwenye level ya taifa, nani unatamani ukutane naye na ukae naye ufanye naye mazungumzo?
Aha, unajua mimi ni mwandishi wa habari lakini pia ni MC.
MC.
Nikija huku kwenye MC kuna mtu nitamtaja tofauti na unaifikiria kabisa. Lakini nikija kwa upande huu mwingine natamani niwe miongoni mwa waandishi ambao wameshawahi kufanya interview na Mheshimiwa Rais. Natamani hicho kitu.
Na pembeni ya huku kwenye MC unatamani ukutane na nani?
Ninatamani in short nisha kukutana naye lakini hatukuongea kwa muda mrefu sana. Lakini ni mtu ambaye natamani nikutane naye muda mrefu sana ili niweze kujifunza zaidi. Mmoja ya MC bora ambao anafanya vizuri hapa Tanzania, japokuwa sasa mimi waga na changamoto moja, sina MC bora mmoja na MC bora wengi kulingana na kitu ambacho nakitaka kwa.
Okay. Sawa. Kwenye maisha yako ni kitu gani umewahi kukifanya ukajutia na kila ukikaa ukikumbuka unasema ila hapa niliharibu kabisa yani. Ilikuwa ni kitu gani?
Kwa upande upi wa habari?
Yaani maisha yako tu ya kawaida, yani unahisi kuna kitu wewe ukifanya halafu huwa ukikaa hivi, inaweza kuwa kwenye habari, ikawa kwenye msingi au kwenye maisha yako ya kawaida kabisa, kuna kitu ulikifanya lakini ukikaa unasema hivi kwa nini nilifanya kile kitu?
Kitu ambacho mpaka leo nakifikiria. Yes. Unajua katika kutafuta elimu kuna muda ambao mimi kidogo nilitaka kulazimisha vitu vitokee wakati mimi kipaji changu kiko sehemu fulani.
Vitokee.
Katika kutafuta elimu kuna kipindi kwa nataka nilazimishe kwenda advance. Kwa nikapoteza muda. Kuna muda niliupoteza hapo kama miaka miwili ambao kama ningesema niende chuo moja kwa moja kusomea masuala ya habari, sasa hivi ningekuwa na muda mrefu sana kwenye habari na ningekuwa maybe nimesha nufaika sana kwenye habari. Kunufaika sana ni pamoja na kuwa na legacy kwenye habari.
Kama kijana wa Kitanzania unaona maisha tunaoishi vijana wa Kitanzania, ni kitu gani unaweza ukawashauri vijana wa Kitanzania kulingana na aina ya maisha tunayoishi kwenye ulimwengu wa sasa na nchi yetu ya Tanzania?
Baba, ajira. Ajira ni ugonjwa wa taifa. Vijana wanasoma, si ndio hivyo? Wanasoma kwa ajili ya kupata ajira, si ndio hivyo? Lakini Kigoma kuna vyuo, si ndio hivyo? Sio kimoja, vyuo.
Vipo.
Tabora kuna vyuo, Mwanza kuna vyuo, Dar es Salaam ndio usiseme, Arusha usiseme, yaani tuseme Tanzania nzima.
Kila mkoa kuna chuo sasa hivi,
Na hivyo vyuo havina mwanafunzi mmoja mmoja, kuna utitiri wa wanafunzi, na hao wanafunzi kila mwaka wanahitimu.
makumi kwa maelfu wanahitimu.
Hao wote wanaiangalia serikali iwape ajira. Hivi unaona swali linawezekana serikali kutoa ajira ambazo zinaweza kawaenea vijana wote waliohitimu? Ni kitu kisichowezekana.
Haiwezekani.
Sasa cha kufanya kwa vijana ambacho nashauri, waangalie namna gani ya kujiajiri. Waangalie namna.
Mtu anaweza kasema huyu anaongea hivyo kwa sababu yeye tayari yuko kwenye system. Tunajiajiri vipi na hatuna hela?
Mimi wakati naanza kuwa MC sikuwa na hela. Hata nguo niliyoanza kushughulika nayo Nilichukua tu, yani nguo ambayo nilikuwa naivaaga ndio nilisimama nayo hiyo.
Mm. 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 Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo sio lazima uwe na pesa.
Mm.
Unajua unaweza kuwa unazungumzia labda mtaji, mtu afanye biashara.
Mm. Mm.
Kujiajiri sio biashara tu. Lakini pia unaweza kuwa na pesa ndogo na ikawa kama mtaji wa kusogeza pengine.
Mm.
Kikubwa ni malengo, unataka nini?
Mm. Mm.
Unajua mtu anaweza akasoma mpaka mtu tuseme kijana na degree, alafu ukimwambia aende kujifunza welding, anakwambia hapana, mimi na degree, sasa kujifunza welding.
Mm. Mm. Mm.
Huyo anapotea kwa sababu hiyo degree yako ili uje upate ajira sio leo.
Mm.
Lakini ukienda kujifunza welding inachukua muda mfupi tayari unaanza kufanya hiyo kazi, unapata japokuwa ni hela ndogo, lakini
Kwa lugha nyepesi, kwa namna nilivyokuelewa, uthubutu wa kufanya kitu kingine tofauti na kile ambacho unaamini unapaswa kukifanya ni kitu kizuri.
kabisa yani. Kama ambavyo mimi niliamua kuwa MC licha ya kuwa nilipitia changamoto nyingi ambazo zingenirudisha nyuma, ila namshukuru Mungu nilisimama.
Lakini ukasimama.
Yaani changamoto nilizopitia kiukweli, yani unatoka ukumbini unafikia sijui ni viache, mbona kama nimeaibishwa sana, lakini nikaamua kuendelea mpaka sasa hivi.
Mm. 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 Okay, sawa. Kitu gani ambacho ukipewa nafasi Seni, haya, zungumza na Watanzania hapo wanakusikiliza. Wewe utawaambia nini?
Kitu ambacho naweza kawaambia Watanzania, kwanza wawe na hofu ya Mungu katika kila kitu ambacho nakifanya.
Mm. Mm.
Wawe na hofu. Ukiwa na hofu ya Mungu ni suluhisho ya mambo yote. Utakula rushwa, si ndio hivyo?
Mm. Mm.
Kama ni mfanyakazi sehemu, utafanya kazi yako vizuri, hutomwogopa bosi, utamwogopa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia hutotapeli watu.
Yaani hutatenda dhambi.
Yaani kuna vitu vingi tu. Kwa hiyo mimi ninachowaambia wawe na hofu ya Mungu.
Mm.
Unajua kuna matatizo mengi yanatokea ni kwa sababu ya watu kukosa hofu ya Mungu. Vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo serikali inavipigia kelele kila kukicha ni watu kutokuwa na hofu ya Mungu.
Mm.
Hebu niambie, mjomba anatembea na mtoto wa dada yake, mtoto mdogo anamfanyia ukatili wa kijinsia. Yaani kukosa hofu ya Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Mauaji, kuna kipindi kulikuwa na mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi.
Mm. Mm.
Hiyo ni kukosa hofu ya Mungu. Yaani vitu vingi viko chini ya mwamvuli wa watu kukosa hofu ya Mungu.
Mm.
Kwa mimi kitu ambacho naweza nikawaambia ni hicho.
Very. Mm.
Watu wawe na hofu ya Mungu.
Basi kwa sababu na wewe ni mwandishi wa habari, kama hauna la kuzungumza jingine tufungie kipindi.
Labda mwisho la kuzungumza, kwanza ni washukuru sana Anwaary TV kwa fursa hii ambayo mmenipatia.
Mm.
Nimefurahi sana na tumezungumza mengi na nikushukuru Hamisi Lusamwa. Tumefahamiana muda mrefu, lakini sasa hivi nakula sasa matunda yangu. Nakula matunda yangu.
Kabisa.
Nikushukuru sana kwa kutambua kwamba anaweza akawa na jambo ambalo akazungumza kwa ajili ya jamii. Lakini pia niwapongeze zaidi. Naweza nikasema sawa, sijui zingine, naweza nikasema ni moja ya online TV hapa Kigoma ambayo inafanya vizuri.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Ukiniuliza zingine labda sifahamu, lakini kwa hii ninaona kila wakati. Naona kila wakati. Yaani ukipandisha video unaona, ukifungua unaona inafuatiliwa.
Tunatembea, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunatembea.
Umeona? Kwa hiyo niwapongeze sana na muendelee, kwa sababu mpo kwa ajili ya watu wa Kigoma na watu wa nje ya Kigoma.
Kabisa.
Nyie sio kama redio. Nyie hata mtu ambaye yuko Marekani atawafuatilia.
Mm. Mm.
Kwa hongereni sana.
Mm.
Baada ya kusema hayo, naweza nikasema nimemaliza, nifunge sasa kipindi. Kipindi kiko kinaitwaje?
Mm-hmm. Unfiltered.
Unfiltered. Mtazamaji wa kipindi cha Unfiltered, tukushukuru kwa muda wote ambao umekuwa nasi hapa ambako tulikuwa na mazungumzo na mgeni wa siku ya leo alikuwa ni Emmanuel Michael Seni ambaye ni mtangazaji lakini pia ni MC, lakini aliyeongoza mahojiano haya ni mtangazaji Hamisi Lusamwa. Kwa muda huu tumefikia tamati. Tunaomba uendelee kufuatilia Anwaary TV kwa ajili ya mengine mengi, elimu, michezo, lakini pia siasa na mambo yote ambayo yanakufaa wewe mtazamaji wetu. Baada ya kusema hayo, nakushukuru. Karibu na wakati mwingine.
Shukran.
Asante sana kaka.
Shukran sana.